Jumapili ya wikendi hii kumefanyika uzinduzi wa kinywaji ama kilevi cha Don Julio 1942, kinywaji ambacho tumekuwa tunakizungumzia karibia wiki yote iliyomalizika, na tukakueleza price ama gharama ya kinywaji hiki ni 5,600,000 za Kitanzania. So finally uzinduzi umefanyika na uzinduzi huu ulipendezeshwa na msanii Omarion kutokea nchini Marekani ambaye alikuja pale kama leading artist kwenye masuala ya performance. So show imekuwa noma sana. Nilikuwa naona jana, mimi sikuwepo by the way kwenye uzinduzi wenyewe kwa maana ya kuhudhuria, lakini ndugu zangu hapa Esco pamoja na Jacob walikuwepo kwenye ile klabu inaitwa 1245, si ndio bwana?
Yeah.
Kushuhudia uzinduzi.
12:45.
Hebu niambie nilikuwaje hali? Nilikuwa naona tu video, picha pia, namna ambavyo palikuwa. Nyinyi ambao mlikuwa hapo palikuwaje?
Na kama tulivyozungumza before kwamba maandalizi yalikuwa ni makubwa na mategemeo ya watu wengi walikuwa wanategemea kuona jambo kubwa kama jinsi ambavyo Don Julio yenyewe ilivyo kubwa.
Palishine ama ilikuwa vipi? Yeah.
Maandalizi yalikuwa poa kabisa, red carpet pale ilivyopambwa ilikuwa noma, lakini ulikuwa ukiingia kidogo katikati pale unapokewa na warembo warembo kama watatu wanne hivi ambao wanakukaribisha, na mrembo mmoja anakuwa ameshika ile chupa ile ya Don Julio.
Watoto wazuri.
Unafika pale unapiga picha kidogo, unajua. So unapokewa pale kwenye red carpet, unaingia ndani kwenda kuangalia shughuli nzima. So kiufupi ili kwenda poa sana.
Okay. Jacob, kipi kilikuvutia jana?
Vitu vyote. Unajua mimi huwa sio mtokaji sana wa hizi mambo na nini. Yaani nikienda sana kwenye nani?
You know, wewe sio mtu wa kutoka kama mimi pia.
Yaani sio kiivo sana waga sifuatilii sana.
Jana ndo kwa mara ya kwanza umehudhuria klabu ama?
No. Kwa mwaka huu unaweza nikasema inaweza ikawa ni mara ngapi?
Okay.
Mara sita.
Tuseme ni mara ya kwanza kwenda kwenye club kwenye kazi kwa
Okay. Kwenye mwaka mzima.
Ah, okay.
Maybe
mwaka huu kwa
Sababu ni mzee wa kupati.
kikazi kwa mwaka huu, kikazi mwaka
kazi.
Unajua anakuwa na mitoko mitoko ambayo sio kwa rasmi
huu.
Yeah, huyu mtu wa kupari sana wana pale.
haielewekagi huyu.
No, I So ni mimi nilivutiwa na kila kitu.
Perry Animal.
Nimevutiwa na kila kitu. Yaani kuanzia hiyo entrance jinsi ambavyo ilikuwa sehemu husika, red carpet. Nilivutiwa na jinsi ambavyo maandalizi yalivyokuwa yamefanywa huko ndani kwenye sehemu husika, mpangilio, namna watu ambavyo walikuwa wanakaa, DJ set, kila kitu mpaka performance ya Omarion
Yeah.
Ilikuwa noma sana.
ilikuwa noma kaka.
Aliua eh?
Yaani ni unajua hizi ni party fulani hivi za kistaarabu ambazo zina watu wake. So nimejifunza vitu vingi sana. And kwa hadhi ya kinywaji na kitu chenye ambacho kwa kimetengenezwa, namna uzinduzi ambavyo ulifanyika, ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana. Yaani ni hadhi. Nilikuwa namwambia Esco, unajua baadhi ya watu walikuwa na doubt, tunaona kwenye mitandao ya kijamii tukiweka videos ama tangu kutangazwa jua hiki kinywaji na gharama yake, watu walikuwa wanasema inakuwaje, ni kwa bei ghali sana, mbona si sehemu fulani hiki price iko hivi na nini na nini.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye alipata nafasi ya kuhudhuria, unaona kabisa like yo, hiki kinywaji ni kweli, kwa sababu sisi tumekishuhudia live, tumekiona live namna ambavyo kinaonekana, uzuri wa chupa, kinywaji chenyewe jinsi kilivyo, yeah.
Rangi fulani ya gold hivi.
Afu ukiachana hilo pia ni unajua neno hadhi huoga ni kitu ambacho kinatutofautisha kila mmoja. Yaani mimi ninavyochukulia kitu fulani na kipa thamani fulani, kuna watu ambao pia wanaweza kaheshimu thamani hiyo kutokana na jinsi ambavyo wao pia wanamudu kitu hicho. So nikawa namwambia Esco, ukitazama hata audience ama watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria pale, yani walikuwa wamehudhuria kwenye kitu ambacho kinawahusu, hasa audience ambao walijitokeza kushuhudia kitu husika. Yani ukiangalia washua wengi sana, yani watoto kishua wengi sana, yani watu kutokea sehemu mbalimbali. Unajua Dar ni joint ya, ni jiji la kibiashara, so pia lina involve watu kutokea mataifa tofauti tofauti, Kenya, Nigeria, sio Ghana, sio wapi na nini. So aina ya watu hao pia walikuwa pale. Yote yote wanafahamu ukubwa wa kinywaji, brand, lakini thamani yake, unaona, and that's why wameweza ku pull up. Lakini pia ukiachana hivyo, hata watu wa Bongo pia walikuwa wamehusu pale. So unaweza kuona joint ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa Waafrika, lakini pia tunaona pia rangi tofauti tofauti zilikuwa zime pull up pale.
Yeah, rangi zilikuwa ni nyingi sana pale.
Yeah, so unaweza ukaona kabisa like kwa yule mtu ambaye alikuwa na doubt kwa hadhi ya kinywaji na gharama yake, na kampuni ambao wameamua kuleta hiki kinywaji humu ndani, wanafahamu watu gani ambao ni sahihi kwa ajili ya kinywaji hiki. Yeah, so nimeweza kuenjoy pakubwa sana. Oya,
Ilikuwa noma.
Yeah.
katika vitu ambavyo mimi waga niseme sio jana nimeenjoy sana ni fahari ya macho.
Okay.
Sasa kulikuwa kuna warembo ni hatari kwa afya kaka.
Watoto wazuri wengi sana. Pesa ilipo ndipo walipo, kwa hiyo
Yeah man, yeah man.
Yeah.
It was really good. Ni Mimi kwa ni hivi tu.
Nilikuwa busy kuangalia sana watoto.
Busy, busy. Mpaka nashindwa kufanya kazi sometimes.
Mimi nilikuwa busy kuangalia ile chupa ile ya Don Julio. Na ambacho pia nilikipenda sana ni jinsi ambavyo wateja walikuwa wanafurahia. Watu wakiingia pale, mtu anaenjoy kupiga picha na ile chupa.
Okay.
Yeah, man.
Naomba nipige picha bwana na hii Don Julio. Hii gharama yake ni kubwa sana na vitu kama hivyo. So watu tu kwanza kupiga picha na chupa ilikuwa ni fahari. So ile pia kidogo ilionyesha ni kwa jinsi gani Watanzania wameipokea na wanafurahia uwepo wake sasa. So ni muda wa wao kuenjoy vizuri.
Okay. Okay. So Don Julio iko sokoni kwa sasa. Ukienda kwenye viwanja popote pale, ulizia, agiza Don Julio, lipia, piga, enjoy na kuseti standard kwa kunywa kistaarabu kinywaji ama kilevi ambacho kinauzwa bei ghali zaidi, au sio? Ina make sense unavyoletewa kwenye meza, hata wewe mwenyewe unakaa ukijiamini ukiwa na Don Julio, kwa sababu unajua kwa anayefahamu gharama ya tequila hii, akikuona umeweka kitu kama hii mezani lazima akuheshimu, au sio? So ni kutengeneza levels, standard.
Lakini pia ufahamu like kama kwa mtu ambaye anakuwa na doubt ni hiyo gharama na ukubwa yenye thamani ya kitu husika, hivi ni vitu ambavyo unapaswa kujifunza.
Yeah.
Like yeye tupo kwenye dunia ya pamoja, lakini jinsi ambavyo kila mmoja anaishi ni tofauti kidogo.
Yeah.
So ni muda ambao pia kuna watu, kuna namna ambavyo unajua ku experience life, man, na hivi ndivyo ambavyo inakuwa.
Yeah.
Na nyingine kubwa kabisa, jana kulijaa mle ndani.
Ni hatari.
Yaani ni nyomi.
Okay. So ukisema wewe una hela ni wewe, ila watu wana hela.
Nyomi ya kufa mtu. Ni wewe ndugu yangu.
Hatari, man.
Yeah.
Yeah.
Hapo yani watu unajua wanaibuka na hizo ndinga mpaka unasema oh.
Parking.
Yani mpaka barabarani yani gari zimejaa,
Hatari. Yeah, yani.
Yeah.
watu wa hadhi, watu wengi.
Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia unavyotumia zaidi inakufanya upanue akili yako kufikiria mambo makubwa zaidi. So unavyokunywa kinywaji cha bei rahisi, elewa hata thinking capacity yako itakuwa inafikiria mambo madogo madogo. Ila kama leo hii unaweza ukapasuka milioni 5 600,000 kwenda kununua kilevi tu ufurahishe nafsi yako, trust me, hauwezi kuwa unawaza mawazo madogo madogo.
Yeah.
Utakuwa unafikiria kuwaza millions.
Ndio hivyo hivyo.
So kaa piga Don Julio yako pale ukifikiria hela nyingi, ukiwaza deal za hela nyingi vile vile, au sio bwana?
Yeah, man.
Make sure unaenda kuitafuta Don Julio na kutesti ladha. Nilikuwa naona jana mwakilishi wa Don Julio alikuwa anazungumza naye wewe, akawa anazungumzia kile ambacho sisi tulikisema kwenye episode 1, quality ama ubora wa kinywaji hiki ndio umefanya pia gharama yake kuwa kubwa sana, kwa sababu ya namna ambavyo inaandaliwa, mchakato wake mzima ni kwa ubora wa hali ya juu.
Yeah. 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 Yeah.
So make sure una pull up kwenye viwanja mbalimbali na kuagiza Don Julio na kuifanya kuwa kama tequila yako pendwa kabisa. I hope hutajutia na utaenjoy sana.
Yep.
Thank you so much. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Sisi kama team Don Julio tunasema welcome to the winning cycle.
Zigzag.
Mi naitwa Don Jacob, Don Jacob,
Don Jacob, Don Chris na Don Esco,
Zigzag.
Don sema Yesu kai na sound
au sio?
Au Don Guns.
utamu sana. Don S.
The Don Guns.
Don Guns.
Yeah. So Don Chris, Don Esco, ama Don Guns, Don Giant, Don Jacobo.
Don Esco. Don Mzimu.
Yeah. See you guys next time, man. We love you so much.